Kuna vitu vingi sana vinaendelea mtandaoni, mtaani, lakini watu wanazidi kuoana. Zile I do ziko nyingi sana huko nje. So, ukikutana na mtu ambaye ameconsider hizi feelings za watu akaamua kuziweka kwenye ngoma, unasema kuna kitu tunaweza tukazungumza kwa pamoja, right? So leo niko na Platform bana, yeye ni Platform. So leo nataka aniambie vizuri huu Platform inakuwaje kuwaje. Niko naye hapa, tutapiga naye story, lakini niko na Goldberg. Kama unavyofahamu, hii ni bia ya Kitanzania ya kizalendo kabisa. Mi kila siku nakwambia ukitumia hii bana unakuwa mzalendo kabisa. So make sure unaenda kwenye liquor store yoyote nchini Tanzania, unaipata kwa bei ya Kitanzania rafiki kabisa. Niko nao hapa. Hii hairuhusiwi kutumia kama una chini ya umri wa miaka 18, lakini pia kama umri wako unaruhusu, tafadhali kunywa kistaarab. Lakini pia niko na Mtashi Motors, ndugu zangu kabisa hawa wako Wakachube Road Makumbusho pale. Wao wanakukumbusha kwamba hiyo gari ya ndoto yako unaweza ukaimiliki leo. So fanya hivi, nenda kwenye ukurasa wao wa Instagram kama mtashi_motors, kapiga nao story pale, waambie gari gani unataka and then siku yoyote tu itakufikia mlangoni kwako. Lakini pia niko na Webline Computers. Yes, pita Instagram, andika webline_computers, utaona walivyo na kompyuta kali ambazo bei yake ni ya kawaida kabisa, lakini kompyuta original kabisa. Unataka gaming laptop, unataka kompyuta ya kawaida, make sure una check sahi accessories zake zinapatikana kule webline_computers Instagram, wa check sahi. Lakini pia niko na Magic Builders International, nishakwambia hawa ni king of sites. So make sure kama una site yako au unafikiria kujenga, basi una consider bidhaa kutoka Magic Builders International. Niko nao hapa, niko na Platform bana. Platform ni aje?
Yeah. Kama kawa.
You good?
Yeah, alhamdulillah.
Wazidi kuwa mdogo mdogo mwenyewe.
Kwa nini?
Ah, nakuona unakuwa mdogo mdogo.
Sio kwamba nazidi kuwa mbaba.
Hivi.
Yeah, au?
Ah, mimi nakuona mdogo eti.
Mi naona nakuwa eti.
Kwani una miaka mingapi?
Sasa hivi nina 26.
Salimia kaka wako yule pale. Karibu bana.
Asante sana.
Mara ya kwanza mimi nawe kupiga story hivi.
Yeah, kabisa.
Studio. Karibu sana.
Asante sana na nimefurahika kuwa hapa. Hii ni mara yangu ya pili.
Oh yeah?
Mara ya kwanza nilikuwa na liki mwenyewe.
Oh yeah.
Yeah, kwa
CEO. What a player. Karibu sana.
Asante sana.
Unajua wakati naangalia simu hivi nikasema huyu Platform ndamuuliza hizi nywele anawekaga za nini?
Yeah.
Kuna ile style yake inampenda. Sasa umeni surprise nageuka hivi hauna hizo nywele.
Yeah. Ah, ambazo nilionekana kwenye video, right?
Imekuwaje? Yeah.
Yeah, ni style ambayo nilipenda nilivyoiona, kwa nikasema acha nijaribu nione kwenye video itaonekanaje, lakini ilikuwa wow.
Oh yeah. Ilikuwa wao. Mbona umeitoa?
Yeah. Ah, nimepumzisha kidogo kichwa kwa sababu sio vitu vyangu, kwa hiyo inafikia time nachoka.
No. Me, I just wanted to tell you, unapendeza ukinyoaga ule, umeweka viwei vyako, naonaga yes, this is Platform.
Yeah. Yeah. Yeah, wengi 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 wananiambia hivyo nikinyoa kama hivi na kuaga.
So kule unatafuta tafuta utofauti.
Yes, kule natafuta test kidogo watu wasinizoee hivyo tu.
Oh yeah.
Yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
I do.
Yeah, I do na alhamdulillah imetoka.
Miaka 26 hujaoa, mpenzi wako unamficha, unatuandikia I do. Hii nini sasa?
Nadhani ni dhamana ambayo nimepewa na Watanzania ama na wana East Africa kuhakikisha kwamba na present kile ambacho ni kitu sahihi ambacho wanapaswa kukisikia. I Do ni moja kati ya project ambazo nilikuwa na wish siku moja nizifanye, kwa sababu nimeona kama kuna uhaba wa aina hii ya miziki hii ya kama ya I Do hapa nchini Tanzania. Nimeona zikifanyika sana Kenya kule. Kenya wanazibamiza sana.
Yeah.
Ushaelewa?
Eti wanazibamiza sana.
Yeah, kwa hiyo nikaona mbona kama kuna kajifursa hapa ambapo naweza nikakatumia, ikawa ni nyimbo mahususi kwa wale wanaopendana, lakini kwa wale ambao pia wanatamani kufikia kwenye kilele cha ndoa, si unaelewa?
Oh yeah, oh yeah.
Ehe, kwa hiyo nikaona ngoja nitumie nafasi hii kuweza kuandika ujumbe, lakini pia isiwe ujumbe tu, ikawe ni burudani kwa watu wote.
Na unaiona itaishi milele kwa sababu harusi zipo daily.
Yeah. Kabisa, that's why niliweza kukitarget hicho kitu kwa sababu kila siku watu wanaoana duniani, kila siku watu wanaoana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ni wimbo ambao utakuwa unaishi kila siku.
Okay.
Yeah.
Ingekuwa ni ngumu sana mtu aliye single anafikiria mambo ya ndoa, anawaza sijui watu wafikie huo mwisho wa ndoa.
Yeah. Yeah.
Mpenzi wako ndo alikuinspire sana kwenye hili?
Not mpenzi, lakini moja kati ya watu ambao kwenye timu yangu ni managers pia. Yeye ni manager pia.
Ramso. Boy. Boy, get out.
Kwa nini? Yeah, yes, yeye aliweza kunifanya niandike wimbo kwa sababu nakumbuka Alituambia kwa sababu tuna group.
Okay.
Ilikuwa surprise tu yani, bwana mimi naoa.
Alafu mkacheka sana.
Yani tukamwambia, "Ah, huyo vipi huyo? Yaani umeamka tu na usingizi unatutumia message kwamba unaoa, si unaelewa?"
Wewe Ramso vipi wewe?
Hey, lakini mwisho wa siku tukaona mwana yuko serious. Napigiwa simu, "Wewe bwana, leo ndo Ijumaa tunaenda kuoa."
Ah, ndoa zile za cha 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 huyu hapa.
Si unaelewa? Nikaona, ah, mbona noma hii, si unaelewa? Nikaona, ah, okay, kuna namna ambayo naweza nikaifanya, lakini kama sehemu pia ya yeye kujiona kwamba mimi ni sehemu ya yeye pia.
Oh, yeah. So hii ni dedication kwa
Not kwa Ramso peke yake.
lakini yeye ndo inspired by Ramso's story.
Yes, yeye ndo alifanya mimi nikaiandika, yeah.
That's nice.
Nilivyoona yuko very serious, alikuja kujua siku ya harusi.
Na anajua kama inspired by yeye. Ah, ulivyo perform na suti zako zile.
Yeah.
Hello.
Ndo alikuja kujua.
Hatari. Okay. So kuna vitu kama kijana ambaye una miaka 26.
Yeah. Yeah.
Mtandao unatu pressurize sana vijana sasa hivi kwamba wewe umeona tangazo hili bado upo kwenu, sijui bado hujaoa, unasubiri nini?
Sana. Yeah. Yeah.
Pressure yako kubwa katika umri uliokuwa nao ni ipi?
Pressure yangu kubwa ni ya kurudi kule nilipotoka. Hiyo ndo pressure ambayo inanifanya hata nikilala nifikirie kesho zaidi, kwa sababu nilipotoka sio pazuri.
Okay. Okay.
So unaelewa? Kwa hiyo inanifanya muda wote niwe attention kwamba inabidi niamke nijitafute, lakini mimi mitandao waga sio kitu changu kabisa.
Oh, yeah.
Yes, ilifikia hatua mimi hata Instagram nilikuwa situmii.
Ina maana kuna mtu alikuwa na run.
Manager tu alikuwa ana run, yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Naogopa DM za wasanii. Kumbe sio wenyewe. Meneja anavutiwa na mtu anamDM afu anasahau kwamba ile sio akaunti yake.
Uzuri yeye manager ilikuwa akitaka kupost kitu ananitumia kwanza na kikagua, naambia okay sawa, pitisha, pandisha, anapandisha. Kuna mtu kanicheki ananiambia bwana kuna message yako, utaenda kucheki, naenda na cheki na mjibu. Kwa hiyo sometimes nilikuwa najibu mwenyewe wale watu, lakini kama ni biashara alikuwa anamaliza kabisa.
Okay.
Yeah.
Platform unanipa maswali mengi sana kwa kijana kama wewe ambaye unatamani kujua vitu vingi kutoka kwa watu wengine ili kuishibisha career yako.
Yeah. Yeah.
Unakuwa hauna muda na mtandao.
Yeah.
Kuna kitu kili kudisappoint mtandaoni?
Vipo vingi unajua, eh? Nakumbuka zilikuwa scandals, so unaelewa, eh? Zile mara hivi unatoka na huyu, mara hivi anatoka na huyu, mara miji mama, so unaelewa, eh?
Nilitaka nikuulize ndugu yangu, mishangazi.
Yeah, ilikuwa inani stress sana kuona comment watu wanavyotiririka pale, so unaelewa, lakini naishukuru management ilikuwa inani back up sana kuniambia yo, umetaka hii kazi, kwa huo ndo star wenyewe sasa.
So hiki ni kipindi ambacho ulichukia mitandao kabisa?
Yes, yeah. Kwa hiyo nikaona okay, sasa ili nisiweze kuvifuatilia sana hivi vitu like kama comment, watu wanaongea nini kuhusu platform, ilibidi kwanza nisusie mitandao. Uliona kama ulikuwa unanifuatilia kwenye Insta, mimi nilikuwa na delay sana kupost picha. Naweza ikachukua mwezi nikapost picha mbili.
Mimi kajua huna project.
Umeona? So ni time ambayo nilijipa mwenyewe kwanza mapumziko.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo baada ya kujua kwamba kumbe ustaa uko na vitu vingi. Yaani una cast nyingi, yaani nilijua hela, unaelewa, unaishi tu vizuri, si unaelewa?
Wewe ulijua tu ni kupata hela. Karibu.
Watu wanakupenda, unaelewa?
Yeah. Yeah. Awe, wala kuchukia pia.
Hivyo vyote nilikuwa sielewi, so baada ya kuwa ndani sasa ndo naona, okay, kumbe ni shughuli, so unaelewa? Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kunifanya nione mitandao inaweza ikakupa pia hata msongo wa mawazo ukiwa unafuatilia sana vitu.
Okay.
Yeah.
Uliwahi kupata msongo wa mawazo kipindi hicho?
Sijawahi kupata msongo wa mawazo japokuwa ilikuwa inanikata. Yaani ilikuwa natamani hata nikiona mtu kanijibu kwenye au kaandika kwenye comment, nilikuwa natamani mfuate DM.
Mimi natamanigi kujibu pale pale ila najizuia.
Sasa hivi nilikuwa nazuiwa sana. Ah, achana naye, nikamwambia hamna.
Ya, utajibu wangapi?
Hicho ndo nilichokuwa nakutana nacho. Kwa hiyo nilimwambia sasa kama mtaki mimi nijibu sasa au nisiwafuate, chukueni nyinyi sasa.
Nisitumie.
Kwa hiyo akaniambia basi sasa sisi tunachukua, wewe endelea na mambo yako.
Kumbe uliamua mwenyewe, hawakukwambia wao.
Yeah.
Okay, kuna kauli moja mimi huwa naielewa sana.
Yeah, mimi. Yeah.
Unasema uongo ukizungumzwa sana bila ukweli kujulikana, huo uongo unageuka kuwa ukweli.
Yeah. Sure.
Kwako wewe, waliwahi kusema una date na Gigy Money.
Yeah.
Wewe haukuwahi kusema mwenyewe, lakini rumor has it kwamba platform ana date na Gigy Money.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mara kadhaa nimeona ukiulizwa unakataa na nini, lakini haujawahi kutoka ile clear, jamani, this is not true.
Yeah. Yeah.
I don't want mimi kuhusishwa na hiki kitu.
Yeah.
Uliwahi kumdate au pengine mliwahi kuwa na mahusiano ya muda mfupi?
Okay, tulishakuwa na ukaribu lakini hayakuwa mahusiano kwa sababu the time yes, yeah.
No, hayakuwa mapenzi, mahusiano ya kimapenzi. Maana ukaribu tu ni mahusiano.
Yeah, okay, sio ukaribu wa kimahusiano wa kimapenzi, no.
Ah, okay.
Yaani ukaribu as a artist, ushaelewa, anamfahamu, yes, ananifahamu na yenyewe ilikuwa ni project.
Marafiki tu.
Kwa mara ya kwanza mimi naonana na Gigi, ilikuwa ni project anataka nimwandikie, ushaelewa.
Na uliandika?
Haikuweza kufanikiwa kwa time hiyo kwa sababu producer ambaye tulikuwa tumeenda naye pale alipigiwa simu tena. Nilikuwa na Kapipo na Kapipo ni producer wangu pia, so unaelewa?
Kapipo. Sasa si timu yako hiyo.
Yes, sasa kumbe kulikuwa kuna project ambayo Aba anatakiwa itoe hiyo project na laptop nini external aloibeba yeye Kapipo ni ya Aba. Kwa hiyo ilibidi airudishe kwanza. Kwa hiyo project ikaja haijafanyika, tukaondoka. So the issue ni kwamba wakati hizo vitu vina happen ni time pia ambayo nilitoa project yangu ya Mtima kama unakumbuka.
Na alikuwa anaipenda ile ngoma, anaimba sana.
Yes. So yeah. Kwa hiyo yeye mwenyewe pia akawa ananiambia, da, hii ngoma kali sana. Ulikuwa unafikiria nini? Nikamwambia just idea tu, kwa sababu
Mapenzi hayo.
nimekaa home, idea imekuja nimeandika. Kwa hiyo kuanzia pale tukawa tuna bond yani, si unaelewa? Oh, wapi hiyo? Niko kipande fulani.
Ah, mkawa mna stories za hivyo kwamba uko wapi mna chill na nini?
Ah, no, not kuchill. Like naweza nikawa maeneo haya kwa sababu mimi siishi huku, mimi naishi Goba huko, ushaelewa?
Yeah.
Naweza nikawa, oh, mwanangu niko mjini hapa, ah, bwana mimi nimelala, ah, basi poa mimi niko studio. Hivyo, si ushaelewa? Hizo zinakuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo iliweza kutengeneza questions kwa watu kwa sababu watu wanamjua Gigi. Watu wanajua tu Gigi akiwa na mtu basi tayari, ushaelewa? Kwa hiyo ni mwanangu, ni sister pia, ni mtu ambaye ana appreciate kitu tunachokifanya na mimi na appreciate hustling zake kwa sababu ni mpambanaji, unajua.
Sema unajua kuna siku mlikatika kwenye stage mpaka tukasema ah, platform na Gigi nyinyi.
Just a moment, ni moment, yeah.
Sema Gigi ana vibe hilo.
Ana vibe, yeah. Ni moment tu ambazo tulikutana pale kwenye stage na mimi nimeshindwa kwamba nimkwepe kwa sababu kuna vitu vinaendelea, you know?
Kwa nini umkwepe? Ni vibe, bro.
Yeah. Sasa
Umkwepe kati ni vibe. It's just a vibe. Come on.
yeah, yani I mean kwamba hata kama ingetokea namna ya kumkwepa nisingeweza kumkwepa kwa sababu ni sehemu ya burudani na ni sehemu ya kazi yetu pale.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeah, it happened after hapo
Lakini hamkuwahi kudate kabisa.
yeah, tuja
Wala hamjawahi kufanya kitu ambacho wapenzi wanafanya. Just to make it clear, hamjawahi ya?
yeah, sure. Yeah.
Mashangazi hawa ambao wanasema platform, mtu wa mashangazi anapenda kulelewa.
Sasa hey, pia ndugu watazamaji, leo nilikuwa natamani kujua mashangazi ni wa aina gani na wapenzi hawa ambao
Si wamama wakubwa wenye hela ambao wewe huwezi hata kidogo kuwapa hela wao. Wao ndo wanaweza kukupa.
Asa mbona mimi nilikuwa na date nao labda nilikuwa natoa hela.
Washangazi.
Not shangazi, yani mpenzi ambaye nilikuwa sijawahi.
Sasa huyo ni wa kawaida, mishangazi ni wamama wenye mpunga. Hujawahi?
Yeah, sijawahi. Nadhani pia muonekano wangu unanikosti sana.
So hujawahi kulelewa. Muonekano wako una nini?
The way ninavyoonekana baby face naonekana, yes, yani the way ninavyoonekana baby face naonekana like
Pameanza kuchangamka. Ah, so you admit una baby face. My boy.
kwa sababu wengi wanaongeaga hivyo, ushaelewa? Kwa hiyo
Sema nafikiri vijana weupe kuna kasumba hiyo.
yes, kuna hiyo changamoto.
Lakini mashangazi wanakufuata.
Haijawahi kutokea.
I will take that as yes. Ako kakimya ako. I will take that as yes. Inatokea kwamba mashangazi wanakuwa, wanawake tuseme, maana wewe huwajui mashangazi na wakina nani.
Yeah. Yeah.
Wanakufuata like platform mimi nitakupa unachotaka si.
No, hawajawahi kunifuata kusema ukweli, lakini mtu anaweza akakucheki. Oh bwana, kuna mtu bwana shida na yeye, naambia mtu gani? Ni kazi au ni nini? Hamna.
Mtukati huyo sasa.
Hamna bwana private, nikamwambia kwa hiyo no.
Vinatokea sana.
Yeah, hizo zina happen sana. Yeah.
Okay. Kuna siku hapa Jay Melody alikuja alikaa hapo.
Yeah.
Tukawa tunapiga naye story, nikamuuliza wewe sikuonagi kwenye shughuli za watu.
Yeah.
Akasema mimi sometimes napendaga kutunza brand. Nikaja kuangalia hata wewe. Yaani kuna kakizazi kenu akasijua kina Mario, sijui platform, Jay Melody, maana ndo kizazi chenu hicho.
Yeah. Yeah.
Huwa hamtoki sana kwenye hizi shughuli za watu. Why?
Nakwambia ukihitajika kwa hiyo ukiona mimi sijatokea sehemu ujue sijahitajika, lakini mi ni mtu ambaye natokea kwenye sehemu ambazo nimehitajika.
Okay.
Haiwezekani mtu ana event yake alafu aje kupa mwaliko na wewe unaenda, tunaenda kufanya nini?
Zote unazoalikwa unakwenda?
Yeah, naenda zote, lakini pia maybe nazikwepa sana interview, ndio maana sionekani.
Zote? That's nice.
Yeah.
Boy. Ukiwa na ngoma ndo unatukubalia. Aha.
I know, yani kwenye hizo nini? Hizo event.
Okay. Sasa kwani unaogopa nini?
Yeah, sina.
Kwani si utazungumzia tu muziki wako?
Yeah, lakini waga natamani kile kilichonipeleka pale basi watu wote tuwe pale.
Hivi siku una maski za 15,000? Nimchangie 5,000 ndugu yangu. Akachukua maski au anaenda kwenye shughuli. So interviews ndo zinakukimbiza.
Yeah. Sio kwamba zinanikimbiza, lakini nasema yani mi mara nyingi nikiwa naenda kwenye tukio la mtu naweza nikapita tu shwa.
Au hutaki hizo interview, unapita red carpet unapapita kama upajui.
Naweza nikapita tu nikaingia ndani, unaelewa? Na mara nyingi hiyo inanikutaga sana.
Okay.
Kwa hiyo labda mpaka meneja wa vipi ulipita pale? Ah, sijapita. Je.
Mimi ni mwanga wa wewe kukataa interview. Unaniambia nakuja afu haurudi. So nakuelewa.
Ndio maana meneja jana alivyonicheki akaniambia bwana, tuna interview na nani? Akaniambia bwana ndugu yetu. Nikamwambia hiyo hata ukiwa na excuse wewe mimi naenda.
Ya, kwa kweli.
Yeah.
Kwa kweli. So inaeleweka sana kwa ukisema unakwepa interview.
Yeah.
Mimi nakuelewa kama mtu ambaye nafanya interview na watu.
Yeah. Yeah.
Nakuelewa.
Yeah.
Lakini kwako wewe kuna muda huwa unahisi unatakiwa tu mjini uwepo kwenye masikio ya watu hata kama huna ngoma.
Yeah, hiyo inakufanya uweze kuendelea kusurvive kwa sababu sio kila siku watu watahitaji kusikiliza mziki. Wanahitaji pia content tofauti tofauti. Ushaelewa? Watu wakusikie kidogo umechangamsha jiji. Ushaelewa?
Ukisema
Na ni kitambo sijalichangamsha jiji, ndo nakuja huko.
okay. Hujalichangamsha. Okay, I'm here.
Yeah. Kwa hiyo nadhani interviews zinasaidia sana pia kumfanya msanii azidi kuwa hai. Yeah.
Au huwa unatumia vitu ambavyo vinakutoa uweponi ndo maana unaogopa ukienda kwenye matukio kufanya interview?
No, no, yeah, hapana kwa sababu mimi sivuti, sinywi.
I'm just trying to figure out. Kweli.
Yeah, serious. Sure.
Okay.
Yeah, na yes, napenda music, napenda kuogelea, yeah, game, mapenzi kidogo.
Kucheza game. I know.
Yeah.
Ila hiyo party ilikuwa muhimu. Yaani hata usingetaja wanajua.
Yeah, of course, yeah. Yeah, of course mimi napenda mapenzi.
So uko kwenye mahusiano sasa hivi.
Yaani sieleweki kwa kweli.
Sasa unapataje hayo mapenzi unayopenda?
Kwa sababu ni visanga yani.
Au ndo sisi wasanii, masuperstar.
Hamna, unajua, I know.
Hamna linaloshindikana.
Kuna sometime unaweza ukawa unaonja onja, lakini kuna sehemu moyo unataka. Alafu pale unapotaka wewe moyo wenyewe hiyo sehemu mpaka ubize kinoma. Pana kuendesha no hajali kwamba wewe ni msanii au ni nani. Wewe ni nani?
We ni nani? We ni platform tu.
Yeah, ndo nini?
Tena wanakuita jina lako
Anakuta kabisa wewe Sule bwana vipi usinichanganye, unaelewa?
Bwana Sule.
Ndo hizo sehemu unakuta wasanii wanateseka, wanasahau kidogo kuingia studio, akiingia studio ni kulia.
Acha nikupende.
Mbona hunielewi?
Nakuelewa vizuri. So wewe bado hujajipata kwenye hiyo sehemu ya kuililia. Bado unahangaika hangaika.
Yeah, anasumbua.
Anasumbua? Ni superstar.
Not superstar.
Ulijaribu kutafuta wa kawaida na kunyanyasa vile vile.
Nilishakuwa kwenye mahusiano ya kawaida na nishagharamikia sana. Ushaelewa, lakini wakaja wakabeba. Kwa hiyo sijui mnatakaga nini.
Eti wakaja wakabeba.
Sijui mnatakaga nini.
Huwezi kuelewa.
Ni kweli kwa sababu nishawahi kukaa na kutafakari. Nishawahi kuwa na mpenzi ambaye tunasaidizana.
Hiyo ni kipindi umetoka au bado?
Nacho nishatoka, nacho yeye anacho.
Huyu huyu tunakujua. Huyu huyu tunakujua umeshakuwa platform, sio Sule tena.
Sija vile lakini ndo natoka toka. Ndo na.
Sema wewe ulitokaga tu vup. Yaani tuna huku video, huku nani? Huyu nani?
Ilikuwa hatari sana ile.
Oh yeah.
Yeah, kwa hiyo nishaikuwa na hayo mahusiano tofauti tofauti, lakini bado sijamjua mwanamke anatakaga nini. Mpaka sasa hivi.
Huyo sasa hivi unavyohisi anataka nini?
Labda roho yangu sasa.
Au uache muziki?
Ha.
Huwezi.
Yaani naweza akisema leo hii chagua mziki na mimi. Mimi naambia mziki wewe kwenda.
Unauacha muziki?
Nawacha mziki, nachagua mziki naambia wewe asante.
Si wa kwanza ulichaguaga muziki na huyu tena?
Aya.
Na huyu tena utachagua mziki.
Nitachagua kwa sababu naamini bila huu muziki wasingeniona, wasingenijua.
Sasa huyo si umesema ajali wewe kama ni platform au nani?
Yeah, ana act like hajali lakini najua yeah.
My boy.
Ushaelewa eh? Lakini najua kuna muda nikileta mivimbo, nikipokea simu kama vile staki. Ushaelewa, namletea zile za kisanii, unaona kabisa kumbe anaingiaga na tubu.
Ah.
Yeah.
Okay.
Kwa kifupi sijuagi mimi mpaka leo kama kuna mtu anaweza akanitumia hata ujumbe, bwana mwanamke anapendaga hiki na hiki, anisaidie. Mimi mpaka leo sijai kupata majibu. Wanawake wanatakaga nini?
Hiyo zamani ulidhani wanawake wanataka nini?
Niliamini wanataka muda,
Ukawapa.
nikawapa muda, nikasahau kutafuta hela.
Wakakataa.
Wakakataa, wakachukua wenye hela. Nikapata vijisenti kidogo nikawekeza, lipa hivi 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 hivi. Wakabeba wenye muda. Kwa sielewagi. Huwezi ukampa mtu muda.
Wenye muda nao wakapita naye.
Huwezi ukampa mtu muda, huyo huyo umpe hela.
Haiwezekani.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Unachagua kimoja cha kumpa.
Kwa sababu unapompa muda, jua kwamba kuna mitikasi nyingi sana utakuwa unakwama. Kwa sababu anaweza akakwambia bwana leo tujifungie.
Na wewe uwezi.
I say.
Nakumbuka hiyo ndo uhusiano lako na Ruby lilikuboa hapo. Yeah. Kwenye hiyo wewe uko busy studio, mwanzo sasa tupumzike.
Woohoo!
Kumbe hiyo nayo ilikuboa.
No, yeah. Najaribu kuongelea yeah, in general, vijana wenzangu wanayokutana nayo kwenye mahusiano yao.
In general nakuelewa.
Labda wasichana wa vijijini, vijijini kwetu huko tulikozaliwa. Kidogo hao wakiamka asubuhi labda ni shamba, nao wanajua tu ni
Akija mjini unafikiri na yeye hawezi kuwa hivyo?
nao wanakuaga hatari sana wakija mjini.
Kwa hamna kupona hapo.
Hamna kupona, bora baki huko huko shamba.
Wewe ukitaka kuwa utaenda kule Tanga au huku?
Bado sina mawazo hayo kwa sasa hivi ya kuoa, kwa sababu siwezi kuoa alafu nikategemea michango ya wana tukamilishe harusi. Mimi nataka nikioa wanangu njoeni tu.
Sasa harusi yako si kama tu ya Ramso. Oya naoa. Ijumaa yuko ndani.
Lamso alitisha sana.
Alitisha sana. So niambie, kwa hiyo uko kwenye uhusiano au haupo?
Yeah. Yeah, kama nilivyokuambia nipo, sipo, sieleweki kwa sababu yeah, mimi sijai kuwa na mahusiano mengi.
Ni moja lakini.
Yeah.
So mwambie kama yuko peke yake, awe anajua.
Yeah, uko peke yako.
Wanakuwaga wanajidai hawajui hao.
Uko peke yako.
Mjanja sana. Hivi ilikuwaje ukawa video king?
King.
Kwa Abby Chams. Guys, ni ngoma ya Abby Chams Milele.
Yeah.
Nilishangaa sana. Unajua ile ni one of my best song kutoka kwa Abby Chams.
Yeah.
Milele ina hizo feeling fulani. Achana tu ujumbe wake tu alivyoimba Abby mwenyewe, namna anavyoitikisa sauti yake. Best song. He, kuja kumwona platform ndo video king.
Yeah.
Ile ilikuwaje? Wewe ndo ulipenda ngoma au wao walipenda muonekano wako?
Wimbo mimi ambao niliupenda kwenye EP ya Abby ilikuwa ni Fall in Love.
Best.
Yes, ni wimbo ambao always na appreciate, naambia hii ilikuwa noma. Lakini sijai kupata kusikiliza Milele kwa time hiyo. Unaelewa?
My boy.
So alivyoni approach, alinicheki Instagram akaniambia, yo P, vipi fresh? Bwana na project yangu nataka shoot inaitwa Milele. Sasa mimi haraka haraka nikamwambia, ndo ile? Okay basi tunaoa.
Ah, ukajua ndio ile unayopenda.
Yeah. Nikasema hiyo tunaoa, ngoja niongee na management. Nikaongea nao, wakaniambia mambo yamekaaje, nikamwambia kaniomba tu niwe sehemu ya video. Nikamwambia wewe unasemaje? Nikamwambia mimi niko willing kwa sababu ni sehemu ya kusapotiana.
I'm good.
We can do it. Akaniambia basi poa. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 12 alinicheki. Alafu then akapotea. Tukawa hatujafanya. Akaja kunicheki nadhani mwezi wa pili sijui. Yo platform sasa hivi niko ready tunaweza tukafanya. Nikamwambia okay. Sasa nafika location inapigwa Milele.
Afu ndo unaisikia kwa mara ya kwanza.
Ndio naisikia pale. Kwa sababu mimi EP nzima nilikuwa nasikiliza tu ile Fall in Love.
Fall in love.
Ni wimbo ambao nilikuwa naupenda sana. Kusikiliza noma.
Ewe ile ngoma noma sana. Mimi nilisikia mara hii.
Nikisikiliza lyrics noma sana. Nikamwambia ina noma hii. Tukafanya, ilichukua 3 days kukamilika. Na kama ukiangalia mimi nilikuwa shy sana, sikuwa comfortable mule ndani kwa sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza kufanya kitu kama kile, lakini kweli
Niliona. Sema uliua sana yani. Yaani sijamuona mtu ambaye amesema
na kombo pia watu wanasema kombo ilikuwa nzuri sana.
nakuja huko. So siku tatu straight mkamaliza video.
Yeah, tukamaliza video and Naamini video ilikuwa kali sana.
So ni kali.
Yeah.
Part ipi ilikuwa ngumu sana kwako kushoot since ulikuwa unaona aibu?
Okay, kuna party ya beach kule
Ah, ya kumshika ki.
ambapo nilimbeba, kuna time nilimbeba alafu nikaambiwa ni kiss naye.
Woo!
Ilikuwa hard sana.
Sasa hard nini?
Kwa sababu sio mtu ambaye nishawahi kufikiria ningekuja kumkiss. Yeah.
Huyu mtoto kwani kwenye video nyingine unakisija watu au unamuogopa Abby Chams?
Unajua, alafu pia family ilikuwa pale.
Mamake na babake au na dadake?
No, mama na sister, yes. Kwa hiyo anapokuwepo sehemu, anapokuwa, mimi yes, mimi nimekulia Tanga kwamba mama kidogo unakuwa unatakiwa yes uwe na busara mbele yake.
Si wazungu au ndo kwa vile umekulia Tanga unamuogopa?
Kwa hiyo ilikuwa changamoto kwa sababu nilikuwa namchukulia ni mama yangu pia. Yes, kwa hiyo ilikuwa inanipa ugumu.
Ye mama alikuwa anasemaje kwani?
Mama yuko okay kabisa. Niambia Plat, fanya unachoambiwa na director. Lakini mimi kwa sababu nina haiba tu, sawa mama, haina shida.
Unaona aibu. So ilikuwaje mpaka ukakisi?
Lakini hatukuweza kukesi. Yeah. Kwa hiyo nilimwambia tu director, sijui alipiga shot ya nyuma sijui. Yeah.
Lanka, unamsikia platform.
Sehemu ambayo nilimkiss ilikuwa ni pale ni
Muangalie mwanaume mwenzio kule anachosema. Amegoma.
Okay, sehemu ambayo nilimkiss nadhani ilikuwa paji la uso, na hiyo ni busu ya kuthamini sijui.
No, hope kiss na.
Yes, hope kiss, yeah. Niliweza kumbusu hapa.
So it's supposed to be love kiss. Come on.
Yeah, lakini hatupo kwenye hiyo situation. How naweza kufanya?
Si ndio ulichokuwa unaigiza kule ndani au imekuwaje?
Ndio maana baadaye nikasema hii biashara ni ngumu sana. Yeah.
Au kujilaumu labda ulivyotoka pale.
Basi kujilaumu kwa sababu ni kitu ambacho,
Kwamba amemfelisha director, maana nyinyi mnaanzaga kusema naanzisha mambo mengine.
lakini tulipata kitu ambacho hizo mapungufu ninazongea hapa watu hawakuweza kuziona, right?
Of course sio mapungufu.
Yes, kwa watu wanaona kabisa kitu kiko perfect, yeah.
Walikuwa director alikuwa akupa favor kidogo ile ukaichomoa.
Yeah. Director alikuwa ananipa nafasi ya upendeleo.
Lakini wewe ukaikataa, hapana, mimi wa Tanga bana.
Yeah. Bwana, mimi Muislamu safi.
Safi, sema video ni kali sana.
Asante sana.
Na part ipi uliipenda sana?
Kuna pati ya kukimbia ile kama na approach number.
Na kamumbwa pale unampa best part to me.
Yeah. Yeah, na nyingine kaka chini sijui namsuka hivi na kwenye kioo, yeah.
Ndani eh?
Na kwenye kioo toilet tuna blush.
Ah, okay.
Yeah, zile part nazipenda.
Bye. Unazipenda sana.
Yeah.
Na unapenda eh?
Unapenda?
Amna mtu mwingine alikucheki labda ufanye video king.
Baada pale walinicheki wengi, lakini nikamwambia sifanyi.
Wasanii.
Yeah. Nikamwambia no.
Kwani kwa Abby alikulipa kwani au ulifanya favor?
Kwa sababu nilikwambia mwanzoni nilijua ule wimbo wa yes, that's why nikawa willing kwenda kufanya.
Ulipenda goma mwenye. Fall in love. Ah. Baadaye ulifikiria mambo ya fedha?
Yeah, kwa sikuwahi kufikiria fedha kwa sababu naamini ningekuja kumhitaji Abby pia na mimi.
In exchange ulipata ta collab labda au?
Yeah, tulikuja kufanya collab. Yeah, tulikuja kufanya.
Ikitoka itakuwa noma hiyo.
Yeah, zipo kama mbili hivi. Na nyingine nimefanya na Chino pia. Yeah, kwa hiyo
Chino na Abby pia wana collab.
yeah.
Chapati ile Chino yupo.
Yeah, washai kufanya. Yeah.
Na ipo kwenye EP. Unasema uliogopa kukiss na nini na nini. Mpenzi wako akuchukua kwa namna tofauti kidogo ulivyofanya ile video?
Okay. Sasa nikupe principle zangu mimi nikiwa na mtu kwenye mahusiano.
I'm ready.
Yeah. Cha kwanza, kitu ambacho umenikuta nacho na kifanya, inabidi kwanza ukubaliane nacho.
Okay.
Kama umenikuta mimi nafanya
Muziki.
sanaa ya muziki, basi uelewe kwanza. Lazima nikupe bwana, mimi nafanya kazi hii. Lakini kazi hii ina changamoto 1 2 3. Je, utaweza? Mimi nitaweza.
Kweli.
Twende. Baadaye katikati unaona, sijui nini, mbona pale alikuwekea mkono? Si ulisema utaweza?
Imekuwaje tena?
Tena mwanzo nakwambia kabisa hivi, mimi hata mambo ya Instagram sitakufuatilia. Wewe endelea.
Ah, wanasemaga hivyo.
We, sasa vitu vipambe moto.
Usiwaamini.
Ai. Mpaka unasema, huyu si ndio huyu kweli? Au si ndio huyu lakini mpaka unashangaa.
Usi ulikubali?
Kwa hiyo ndo pale pale tunarudi. Hata sijui anatakaga nini. Kwa hiyo huaga mimi nikiwa na mtu kwa nampaga kwanza kabisa taratibu zangu na changamoto ya kazi yangu aijue. Yeah.
So haikuleta shida ya? Kwa sababu ushampa onyo mwanzoni kabisa.
Haikuleta shida. Sure. Na hata wakati naenda kushoot, Nilimwambia kabisa hiyo tuna video na Abby. Yes, kwa hiyo chocho
And she's so sexy, Abby. We.
NP pia. Yes.
So hizi ni rumor tu tena kwamba haupo na Aba.
Yeah, of course ni rumors tu, kwa sababu nadhani pia hata hii I Do imechangia watu kuamini kwamba sipo ana Abbah Music kwa sababu hawajaona logo ya right.
Na Aba. Hajaweka.
Sasa namna ambavyo video ilifanyika hiyo, Hanscana alikuwa ana project Bukoba nadhani na Diamond.
Diamond, yeah.
Yes, kwa hiyo amenishuti akaondoka na materials.
Ah, ameenda kueditia huko huko.
Yeah, huko huko mbele ya safari.
Ah, okay.
Shela. Kwa hiyo hata mimi kumpa ile logo nini nini nishachelewa.
Una uhakika sio utetezi tu?
Sio utetezi yani.
Kijana?
Kwa sababu basi kama ningekuwa ni utetezi, basi PNP pia ingekuwepo.
Ah, okay.
Lakini zote hazikuwepo. Shela. So next project watu wataona.
Oh yeah.
Yeah, wataona.
So tuko sawa jamani. Msianze maneno.
Yeah, tuko vizuri kabisa na Aba na nadhani next song inaweza ikatoka ambayo ameproduce yeye.
Oh yeah. Aba.
Yes, ama
Ambayo sio ya zamani sasa ni mpya kabisa.
no, mpya kabisa.
Okay.
Yeah.
Maana kuna kuproduce zamani ikatoka sasa hivi.
No, ni mpya kabisa. Tumeingia studio na tumekuwa na time nzuri mimi na bosi wangu. Tumefanya kazi kama tatu hivi kwa sababu huwaga tukifanya kazi kidogo inachukua muda pia kuingia tena studio. Kwa hiyo tukiingia studio tunafanya kaka kaka then tunapumzika.
Okay. I like that. Kwamba kazi nyingi.
Yeah.
Na hili swali nataka nikuulize ila naogopa kukuuliza ila I will ask you anyway.
Okay. Okay.
Swali fulani la zamani ila I have to.
Yeah. Okay.
Don't mind me.
Sure.
International vipi?
Ah, okay, collab, right?
Mambo ya international. Au ndo tena mambo magumu tena international.
Yeah. Okay, mambo sio magumu and nishai kuongea, niko na project pia na Master KG wa Jerusalem.
KGT. I mean Master KG wa South Africa.
Ah, no, KG. Yeah. And yeah, ushaelewa.
Jerusalem.
Ni project ambayo nilitamani iwepo kwenye EP lakini project zilikuwa ni nyingi, kwa hiyo tukaamua kuitoa.
Ni ya muda gani hiyo?
Ni ya mwaka jana.
Ni ya mapiano sasa.
Ni kama Jerusalem inavyo sound.
Ah, muziki ule.
Yeah.
Okay.
Yes, kwa hiyo itakuwepo kwenye albamu yangu ambayo itatoka mwakani pia albamu yangu.
Mwakani tunazungumzia mwezi wa pili, mapenzi.
Inaweza ikawa kwenye birthday yangu lakini au sio kwenye birthday yangu mimi ni mwezi wa pili.
Ambayo inakuwa
Kwa hiyo inaweza ikawa hapo ama ikawa mbele.
okay.
Inategemea na ratiba za management.
Au Valentine.
So collab zipo and nilikuwa natamani huu mwaka nifunge kwanza na collab za nyumbani, then 25 iwe mifumuko sasa.
Lakini usiharakishe bana, maana huko international kwenyewe.
Yeah.
Usiharakishe sana. Twende taratibu jamani.
Wakina Baby Johnson.
Jamani, twende taratibu. We nani? We nani?
Ndugu cameraman.
We Lanka. Tuheshimiane bana. Sikia. Wasi nimesikia Didi anatafuta wasanii wapi? Mbona mmwambii platform?
Bwana, leo niliingia supermarket moja hivi.
Platform.
Nikaa nimeyaona yale mafuta Baby Johnson. Nikaenda pale nikasimama nikafanya hivi. Watu wakaniangalia.
Ukaangalia, yani wangekuchukua video. Ulikuwa unamwaza nani sasa?
Ikabidi nikasema, kwa huyu ndo Didi mwenyewe.
Niliona mtu mmoja amesponsor tangazo lake la hayo mafuta Instagram. Yani kama mtu yeyote angeona angeenda kwenye comment.
Nikaangalia. Yeah, so ni vitu ambavyo viko funny.
It's fun.
Yeah, viko funny sana.
Ukisikia anataka msanii utaenda ndugu yangu.
Hiyo nadhani kuna wasanii wengi sana.
Mimi hapana.
Mimi ngoja kwanza, mimi naitaka kwanza East Africa.
Mimi one step but at a time. No kabisa.
Yeah.
Platform, ambie ndugu zako chochote unataka kuambia.
Cha kwanza kabisa nashukuru kwa mara ya pili kuwa hapa Rick Media.
Karibu sana.
Ni nafasi kubwa ya kipekee ya upendeleo, nimefurahika.
Oh yeah.
Mungu wa bless. Lakini pia asante kwa wewe ambaye unanitazama, shabiki, mdau, mpenda burudani. Asante kwa support yako. Sina cha kuambia zaidi ya shukrani.
Oh yeah.
Endelea kusupport muziki wa platform. I Do ishatoka, inapatikana kwenye digital platform zote. Ukiingia YouTube pale utaiona official video, ni bonge moja la video. Kwa unaweza ukaenjoy, ukashare na marafiki. Usiache kunifollow Instagram, natumia platform_tz.
I like that.
Yeah.
Wasanii wanaaminigi wamekuwa hawataki kusema hizo. Ila wewe unazipiga. I like that. Unajua sisi tunapenda sana kufanya mahojiano nawe. Tunakuitaga mara kadhaa.
Yeah.
Unatuyeyusha. So that's you.
Sasa hivi ndo fungulia bomba inaitwa.
Ah, mpaka utoe.
Fungulia bomba.
We, mpaka utoe project we.
No, fungulia bomba sasa hivi. Kwa sababu pia nipo kwenye mbio sasa hivi za kulichangamsha jiji kidogo. Kwa hiyo narudi tena.
Nataka uchafu yale yale bana.
Yeah, platform ya chafua.
Chafua vizuri sasa. Usije ukachafua kama Didi tena. Ah, mambo gani haya?
No, nachafua kwa heshima.
Oh yeah.
Yes, inakuwa ni natengeneza kitu ambacho kitanipa heshima pia.
Win-win situation.
Yeah.
Oh yeah.
Na lakini kitaelimisha jamii pia.
Oh yeah.
Yeah.
Naamini umeenjoy interview yetu, yeah?
Of course, sio interview tu, tumepiga story, alright?
Oh yeah?
Yeah.
Karibu sana. Bana, mimi naamini umeenjoy kama ambavyo mimi na platform na waliotuzunguka tumeenjoy. I hope kile ulichotamani kukisikia umekisikia kutoka kwa platform. Nilichopenda hakuna no comment. I like that. Man, mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni YBN pamoja na Lanka Ting, and this is how we do.